Wakati huo huo, maafisa wa polisi wanachunguza kisa ambapo Rais William Ruto amerushiwa kiatu alipokuwa akiwahutubia wakazi wa eneo la Kehancha, kaunti ya Migori. Tukio hilo lililotatiza shughuli kwa muda lilifanyika rais alipokuwa akiendelea na ziara yake huko Migori. Na kama Emmanuel Too anavyotuarifu, ni tukio lililoshutumiwa na wanasiasa walioandamana na rais.
Kwanza tupunguze gharama ya.
Video hii fupi ya sekunde 5 inanasa wakati ambapo mtu mmoja ndani ya halaiki iliyokuwa inamsikiza Rais William Ruto akihutubu katika eneo la Kehancha, kaunti ya Migori, akimrushia rais kiatu ambacho kilimgonga usoni.
Tulisema kwanza tupunguze gharama. Ngojea, ngojea, ngojea.
Rais Ruto akikatiza hotuba yake kwa kifupi alipokuwa anazungumzia hoja ya kupunguza gharama ya pembejeo kwa wakulima wa eneo la Kehancha, eneo bunge la Kuria West, kaunti ya Migori.
Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu, ngojea, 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 wachana nao wananchi.
Maafisa wa usalama wa kumlinda rais wakifika haraka jukwani, mkutano ukivurugika kwa dakika chache, baadhi ya wabunge wakikashifu tukio hilo ambalo walisema lilihatarisha maisha ya rais.
Kwa hivyo watu wa press, msiende kutangaza yenu ile imefanyika hapa, wanataka kusalamia na mkono na wameshindwa kukufikia. Sasa ukipata nafasi utarudi hapa usalamie kila youth kwa mkono ya mwisho.
Kabla ya tukio hilo, rais alikuwa amezuru maeneo ya Suna West kufungua soko. Jumatatu atakuwa katika maeneo ya Awendo, Uriri na Nyatike. Rais yuko katika kaunti hiyo kwa ziara ya siku 3 ya kuzindua na kukagua miradi ya maendeleo. Hapo awali rais alihudhuria ibada katika eneo bunge la Suna East katika kaunti hiyo akiwataka wakazi kudumisha amani.
Lawlessness, violence cannot be part of our culture. We have our country to protect. Stability, peace and unity of the nation is a major ingredient in matters development and matters growing the economy.
Wakati huo huo, siasa za ODM zikitanda, seneta wa Siaya Oburu Oginga akiwataka wanaopinga handisheki ya rais na kinara wa ODM Raila Odinga kuondoka chamani.
Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without?
If you want to read the body language of Raila Odinga, read Dr. Oburu. If you want to know the body language of Dr. Odinga, of Raila Amolo Odinga, check what UNET is saying.
Emmanuel Too, Runinga ya Citizen.